Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii. Asante kwa maana ni siku ambayo Bwana umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Jumapili hii ni Jumapili ya mwisho kabla ya kufika ama kuugawa mwezi mwaka 2020. Ninaomba Mungu ukaseme na roho ya kila mmoja, ukaseme na nafsi ya kila mmoja, ukaseme na fikra, ukaseme na mawazo yao, ukaseme kwa njia mbalimbali kupitia ibada hii. Ninakuomba Roho wa Baba, wewe ni Roho wa ahadi. Ninaomba leo ahadi yako ikatimie, ambayo Yoeli aliiona akasema, itakuwa siku hizo za mwisho, wana wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto na wana wenu wataona maono. Na Mungu ukalitimiza neno hilo, kipindi cha uamsho, kipindi cha Pentekoste, kipindi cha kina mitume Petro, mitume Matayo na wengineo. Petro akasimama akasema, hizi ndio zile siku na ndio zile saa ambazo nabii Yoeli aliona. Ninaomba leo zile saa na ile siku ambayo Mungu ulikuwa umeweka ahadi ya kwamba wanao wajazwe Roho wako wa maarifa, wajazwe Roho wako wa ufunuo, wajazwe Roho wako wa hekima, wajazwe Roho wako wa unabii, wajazwe Roho wako wa uimbaji, wajazwe Roho wako wa ualimu, wajazwe Roho wa uchungaji, Roho wa maombi, Roho wa kusoma neno na kulielewa, Roho wa kusimama katika kusudi lako, roho ya ujuzi, roho ya kutambua ya wapasayo kufanya kama wana wa Isakari. Ninaomba Mungu asiondoke hata mmoja asiyejazwa Roho wako siku ya leo. Ninaomba Roho wa ahadi, ahadi hii ikapate kutimia leo katika jina la Yesu. Ninaunganisha na kuwa connect watu hawa na madhabahu yako Yehova. Kuanzia sasa, kama kuhani mkuu wa Lion of Judah, ninajiungamanisha mimi, najiungamanisha na wachungaji wangu, watendakazi wangu, tunajiungamanisha kama familia ya mbinguni. Yesu uliyekuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, tutazame leo ndugu zako mahali hapa. Tumekuja ili tupokee uweza utokao kwako. Tumekuja ili tupokee nguvu itokayo kwako. Tumekuja wakati dunia imetaaluki, ili wewe ukawe Mungu wetu, ili wewe ukawe nguvu zetu, ili wewe ukawe mponyaji wetu, ili wewe ukawe kimbilio letu. Wakati dunia imejaa giza, wewe ukawe nuru yetu. Wakati dunia imekosa msaada, wewe ukawe msaada wetu. Wakati dunia imekosa chakula, wewe ukawe mkate wa uzima. Wakati dunia imekosa maji, wewe ukawe maji yaliyo hai. Wakati dunia imekosa kivuli na pa kukimbilia, wewe ukawe ua la Sharoni. Wakati dunia imekosa amani, wewe ukawe amani yetu. Mungu pamoja nasi, Emanueli. Ninakuita leo kwa namna ya pekee, ukawe connected na moyo wa kila mmoja aliye mahali hapa, ukawe connected na moyo wa kila mmoja anayetufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube, kupitia Facebook, kupitia mitandao yote ya kijamii. Ukawe connected naye pale alipo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa uvuli wako. Asante Mungu kwa wingu lako. Asante Mungu kwa utukufu wako ambao umetuatamia nao, ili utulinde na magonjwa, utukinge na hatari, utukinge na mauti, utuokoe na yule mwovu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikuombe pale ulipo, chukua nafasi yako uweze kukaa. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina ambayo tumekuwa nayo tukiwa na ndugu yetu Sheikh Omari Jumaa Mwinyi Mnyeshani akiwa akitufundisha maarifa na hekima ya mambo ya rohoni.
Imekuwa baraka kwetu kwa tulioshiriki, na Mungu amekuwa msaada kwetu. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu taifa la Tanzania imesema tufunge siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kupitia Mheshimiwa Rais Joseph John Magufuli akisema tumshukuru Mungu kwa maana amekwisha kutuponya, amekwisha kutusaidia na ameiondoa korona Tanzania.
Amen. Amen.
Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu Wakristo walimaliza Kwaresma, Wakristo, lakini na ndugu zetu Waislamu nao wamemaliza mwezi wao wa toba, mwezi wao wa Ramadhani. Leo wanasherehekea kwa sababu ni siku ya Bwana, imewapasa nao washerehekee.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Imeangukia siku nzuri, ni siku ya Bwana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo na wenyewe wanasherehekea kwa sababu ni siku ya Bwana, wanaiadhimisha siku ya Bwana.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Nikisoma maandiko kuna sehemu Biblia inasema mtafanya nini siku ya Bwana na siku ya Idi.
Ndio.
Biblia iliandika maneno hayo. Kumbe ilijua kwamba vinaweza vikaumana siku moja.
Yes. Amen.
Kajikuta moja wapo inamezwa, alafu mmoja anaonekana mshindi.
Amen.
Alikumbuka neno la Sheumali siku ya jana Jumamosi. Alisema neno nikawa nalitafakari sana. Alisema ishu sio kufanya miujiza. Hata wachawi na waganga wanaweza wakafanya muujiza unaofanana na muujiza wa Mungu. Ishu baada ya huo muujiza inakuweje? Akatoa mfano kipindi cha Rais Farao au Mfalme Farao, Musa alivyotupa fimbo yake chini ikageuka kuwa nyoka. Wakaja wenye akili, wakaja wachawi, wakaja na waganga, na wenyewe wakatupa fimbo zao zikawa nyoka. Musa akamkonyeza yule nyoka wake, akawameza nyoka wote wa wachawi na waganga. Alafu akamshika mkia yule nyoka akawa fimbo, akaambiwa kila mmoja ashike fimbo yake. Sasa wanaanza kumwangalia Musa, mchezo gani huo tunafanyiana? Kwamba wanatuambia kila mmoja ashike fimbo yake, ati fimbo yako imemeza fimbo zetu. Hicho kitu nikajiuliza, kumbe Mungu anaweza akafanya jambo likaficha ile aibu waliokutengenezea, likaficha ule uovu ambao walikuandalia, likaficha ile fedheha ambao walikutengenezea, kwamba walitengeneza wakakopi kitu fulani, alafu wakaona kwamba wameweza.
Yes, hallelujah. Amen. Amen.
Baadaye tunarudisha, kila mmoja arudi na fimbo yake, wengine wanarudi mikono mitupu.
Hallelujah.
Mungu akutendee wewe na kuzidi kwa jina la Yesu. Ukimuona mtu ana kinywa kichafu, anatukana, maana yake ana roho chafu ndani yake. Hata watumishi wa Mungu hawaruhusiwi kutukana neno lolote. Biblia inasema hivi, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Sema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwangu. Sema tena, lisitoke kinywani mwangu. Nikuonyeshe ili andiko. Hebu angalia Waefeso sura ya 4. Ukinielewa leo, kabla hata ibada haijaisha utajazwa nguvu. Ukinielewa leo, kabla ibada haijaisha vifungo vitakuwa vinakatika vyenyewe. Haitahitajika sana nguvu ya kukuombea, haitahitajika sana nikuwekee mkono, haitahitajika sana nikemee pepo. Hivi ninavyoongea ndio roho nazoziachilia.
Amen.
Utajikuta unajaa roho. Utasikia ndani yako unasikia kuchemka, we chemka. Usiseme acha niwe na hekima nifunge mdomo kwanza. Fanya kile roho anachokuambia. Amina, amina. Mimi mwenyewe ningekuwa na hekima ningetulia madhabahuni. Mbona situlii, najikuta natembea tembea. Wenye hekima na watakatifu wanaomba kitakatifu wakiwa wamekaa pale kwenye ile madhabahu, wametulia pale kitakatifu, wanaongea kistaarabu, polepole, hawafanyi fujo. Kwa vipimo vyao vya utakatifu.
Sababu kila mahali kuna vipimo vyao. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo tusome Waefeso sura ya 4. Usijizuie. Mimi nitakapokuwa naongea ndio naachilia roho. Yesu anasema hivi, maneno niwaambiayo ni roho, tena itiayo uzima. Maneno niwaambiayo ni roho, tena itiayo uvuvio, itiayo hekima, ijazayo roho ya kuomba, roho ya kufunga, roho ya ichi. Manake haya maneno nayoongea ndiyo roho. Usikae kimya ukasubiri ngoja amalize anipe roho. Haya maneno ninenayo leo, haya maneno nisemayo leo ndiyo roho yenyewe.
Amen.
Haya unayoyasikia ndiyo roho yenyewe. Utasikia ndani yako kutibuka, utasikia ndani yako unasikia hasira. Ile hasira maana yake kuna dudu linatakiwa litoke, sasa linahangaika, linakasirika. Mbona huyu hatakiwi kujazwa roho ya unabii? Naona roho ya unabii inaingia, mbona huyu hatakiwi? Unajua kama una simu yako, kuna kitu kimeingia unataka kukidownload, unaona simu inakuandikia memory full. Ukiona memory full hujakiona kitu kinachotaka kuingia, ila ile neno memory full inakudhihirishia kuna kingine kinataka kuingia. Sasa kuna nafasi imekosekana. Sasa nafasi ikosekana, vinashindana, kile kilichokuwemo mule ndani kimekaa kitaki kutoka, kuna kingine kinaingia. Simu inakwambia hebu delete, yani simu inakuwa na akili inakwambia delete some vitu ambavyo ili kingine kiingie. Sasa unajiuliza ni delete nini? Maana yake kuna kitu kinataka kuingia. Nikwambie kuna kitu tena kinapambana ndani yako, maana yake kuna roho wa Mungu akiwa anataka kuingia, limzimu linahangaika, linasema hakuna roho ya unabii hapa, hakuna roho ya ufunuo hapa, hakuna roho ya uweza hapa, hakuna roho ya mafanikio hapa. Maana kuna kitu kinashindana, na utapokea leo kwa jina la Yesu. Hebu soma Waefeso sura ya 4 na mstari wake wa 29. Waefeso sura ya 4. Nasikia leo kuna watu watajaa nguvu za kutosha.
Amen.
Hautabaki vile ulivyokuja. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 29. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 29. Naomba tusome wote kwa pamoja. 2, 3.
Lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Anasema neno lolote, sema neno lolote lililoovu lisitoke kinywani mwangu, maana yake lisiwepo. Kama neno lililoovu halitoki kwenye kinywa chako, yani alipo kwenye kinywa chako, litakalotoka linaitwa lenye kumfaa aliyemhitaji. Unaelewa neno muhitaji? Kuna mtu anahitaji uzao, ni tasa. Maana yake kuna neno likitoka kwa roho inaweza ikakutoa hapa Tabora ikakupeleka Dar es Salaam, ikakupeleka Pemba, ikakupeleka Unguja, ikakupeleka Zanzibar, ikakupeleka Amerika. Kuna kitu inakuwa inakuonyesha katika ulimwengu wa roho. Amina, amina. Ndio nasikia mtu anakuambia nimeona maono. Ulikuwa unakaa naye hapa anakuambia naona sasa hivi Sudani kuna hichi kinaendelea, kuna hili linaendelea. Amina, amina. Kwa sababu ya roho iliyo ndani yako. Amina, amina. Kipindi kile yule mshirika wa Busondo anakuambia baba, wiki nzima ulikuwa huko, yaani mapepo yake anaongea, wewe wiki nzima upo Busondo, wakati mimi wiki nzima niko mjini. Amina, amina.
Amen.
Roho inaweza ikaenda. Mtu anachukuliwa kwa ajili aidha ya kuonyeshwa vitu ama kupeleka msaada. Kuna mtu alikuwa anatakiwa apatwe na baya, wewe una baba ulikuja ukafanya hivi, roho inaenda. Amina, amina.
Amen.
Angalia Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11.
Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma kama ambavyo imeandikwa, Isaya 11. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, babake na Daudi huyo, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Sema, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Kumbe kwa sababu ya aina ya mizizi kuna matunda unazaa sawa sawa. Yaani ukiukuta mpera umezaa maembe, ogopa. Yaani mizizi ya mpera unazaa maembe, kuna shida nyingine pale. Mstari wa pili, na roho ya Bwana, anasema roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho ya Bwana atakaa wapi? Wangapi kwenye Biblia unaowajua roho ya Mungu alikaa juu yake? Samsoni, roho ya Mungu ilivyokaa juu yake, aliwapiga adui zake akawashinda. Manoa, mkewe, roho ya Mungu alivyokaa juu yake, akapata ujauzito akamzaa Samsoni. Mariamu, wanamuita mama yake Yesu, roho wa Mungu alivyokaa juu yake akazaa kilichozaliwa kikaitwa kitakatifu, sababu roho wa Mungu alikaa juu yake. Roho gani iliyo juu yako ndio itasababisha uzae kitu gani? Roho gani iliyo juu yako ndio itasababisha uzae nini? Uzae nani? Ndio maana wachawi wakiangalia wanaona kabisa una roho ya aina gani. Wanajua huyu atazaa nabii, wanajua huyu atazaa mchungaji, wanajua huyu atazaa mwanasheria, wanajua huyu atazaa daktari, wanajua huyu atazaa mtu aina hii, kwa sababu wanaona roho ulionayo ni roho ya namna gani. Kwa sababu ya roho hiyo wanajua kile utakachokizaa ni cha aina gani na kitaitwa nani. Mariamu anaambiwa kwa sababu roho wa Mungu atakujilia juu yako kwa nguvu, hicho utakachokizaa kitaitwa kitakatifu. Amina, amina. Kwa sababu ya roho iliyo juu yako. Sema roho iliyo juu yangu. Sema tena roho iliyo juu yangu. Sema tena roho iliyo juu yangu. Maana yake ni vema kujua nina roho ya aina gani au nina roho ya namna gani. Ile roho ndio itakayokufanya kile utakachokizaa ni cha aina gani. Ukiona mtu anaharibu mimba, maana yake kwa sababu ya roho alionayo ni ya kuharibu mimba. Ukiona mtu anazaa mapoza au anaharibikiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwa sababu ya roho alionayo ni ya uharibifu. Amina, amina. Roho iliyo juu yako, roho iliyo ndani yako ndio itapelekea uzae kitu gani. Maana yake kama una roho ya uharibifu, kama una roho ya utumwa, utakuwa utumwani. Kimwili upo hapo, lakini katika ulimwengu wa roho upo utumwani. Katika ulimwengu wa roho upo kwenye gereza fulani, kwa sababu ya roho iliyo juu yako ni roho ya utumwa. Roho iliyo juu yako ni roho ya mateso. Roho iliyo juu yako ni roho ya balaa. Roho iliyo juu yako ni roho ya madeni. Utatembea kwenye hiyo hali. Sema leo, roho ya namna yoyote, roho ya namna yoyote kutoka kwa yule mwovu ianze kuniachia, ianze kuniachia kuanzia sasa. Roho ya utumwa, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya umaskini, roho ya mateso, roho ya magonjwa, roho ya aina yoyote, roho ya aina yoyote na yoyote ipo juu yangu, ipo ndani yangu, Leo naiagiza sasa hivi, naiagiza sasa hivi, Ewe roho ya mateso, ewe roho ya mateso, ewe roho ya uharibifu, ewe roho ya uharibifu wa aina Yoyote katika jina la Yesu naishinda hiyo roho kwa damu ya Yesu.
Kwa namna yoyote ipo juu yangu, ipo ndani yangu. Naiagiza sasa hivi, naiagiza sasa hivi. Ewe roho ya mateso, ewe roho ya mateso, ewe roho ya uharibifu, ewe roho ya uharibifu
Hebu angalia mstari wa pili. Anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima. Anataja hapo kuna roho ya nini? Hekima. Alafu anasema na ufahamu. Kwa hiyo ana roho ya hekima na roho ya ufahamu, anazo mbili kwa pamoja. Yaani huyo huyo ana roho ya hekima na ya ufahamu. Ehe. Roho ya shauri na uweza. Yaani ndani yake ana roho ya shauri na ana roho ya uweza. Yaani huwa hashindwi. Sema roho ya uweza, roho ya shauri. Manake ndani yake ana uweza wa Mungu, ana shauri la Mungu kwa sababu ya roho iliyo ndani yake. Wewe una shauri la nani ndani yako? Nasikia yani ndani yangu kabisa nilikuwa nasikia yani nasukumwa nifanye, lakini sijafanya. Yani ningefanya na mimi ningefanikiwa, ona mwenzangu amefanya. Manake Mungu aliweka roho ya shauri ndani yako, akawa anasema na wewe fanya, anasema na wewe nenda, wewe ukapuuzia. Baadaye mwenzio kafanya, amefanikiwa. Wewe akwambia nilikuwa nasikia hapana, usifanye, usifanye, usiende. Mwenzio kaenda, unasikia kapata ajali, wote walio kwenye hiyo gari wamekufa. Roho ya shauri na kushaurisha hakuna kwenda. Amina, amina. Ukiwa na roho ya uweza, yeyote anayeshindana na wewe hatoweza.
Amen.
Kwa sababu anashindana na ile roho ya uweza. Sema roho ya uweza. Sema napokea roho ya uweza kwa jina la Yesu. Ehe. Akaendelea akasema tena, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Yaani ana maarifa ya Mungu, ana roho ya uchaji Mungu. Hii roho ndio inawapa shida wengi sana. Wengi anakuambia mzito kuomba, mzito kumtumikia Mungu. Na wengine ukiwaambia ufumbe macho ndo wanalala kabisa. Wanapotelea humo humo. Mimi nimekuambia ufumbe macho ili uombe. Tamke ndani yako. Roho ambayo nasema waachie. Haijalishi walikushikilia wapi. Kuna mtu naona roho ya unabii mahali imezuiliwa. Roho ya unabii. Mungu ananiambia roho ya unabii kwa mwanamke. Nabii mke. Nabii mke. Nabii mke. Nabii mke. Wamekushikilia. Hawataki useme iwe. Hawataki uone. Hawataki usikie. Ile roho iachiliwe. Kinywa kiachiliwe. Achia kinywa hicho. Achia sauti hiyo. Nasema iachie ile sauti yenye nguvu. Ile sauti yenye kuazama. Roho ya uimbaji. Mungu alimwekea roho ya uimbaji. Ana nguvu kwenye kuimba huyo, anaimba mwenye sauti kama malaika wa Mungu. Kama malaika wa Mungu. Ile sauti kama malaika. Sauti kama malaika. Sauti kama wenye uhai wanne. Huyo mwimbaji huyo. Huyo mwimbaji huyo. Wameshikilia sauti hiyo. Wameshikilia sauti hiyo. Shataramakapa. Heri ya mandorobo shekepe. Heri ya mandorobo shakapa. Lion of Judah choir. Lion of Judah choir. Wana wa Asafu.
Wana wa Asafu, wana wa Asafu, sauti ya uimbaji, sauti ya uimbaji, sauti ya uimbaji. Sio bubu huyo, iachie ile nguvu ya kuimba, ile nguvu ya kuabudu, ile nguvu ya kuabudu. Mwachie roho, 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 roho. Sauli alijazwa roho, akawashangaza watu, akawashangaza. Akasema leo najazwa roho, anajazwa roho, anajazwa roho. Naongea na majoka ya mizimu ya babani, naongea na mizimu, ajazwe roho huyu, ajazwe, ajazwe, ajazwe. Ng'oka ndani yake, ng'oka ndani yake, umwachie. Horia takapa, horia mandorobo shakapa, heria mandorobo shakapa, ekepera mandorobo shakapa, kiria mandorobo shakapa. Achia sauti huyo, achia nguvu hiyo. Yes. Bado Mungu ananiambia kuna mtu ni mwimbaji. Kuna mtu ni mwimbaji na ana roho ya unabii. Ana roho ya unabii. Ana roho ya unabii. Amezuiliwa. Amezuiliwa. Achia ile nguvu. Achia ile nguvu. Achia ile nguvu. Aimbe kwenye viwango. Aimbe kwenye viwango. Hajawahi kuimba huyu. Nasema hajawahi kuimba huyu. Anatakiwa yeye mwenyewe aje aimbe. Mmeitumikisha huduma yake kwingine. Ameimba kwingine. Majira yake yamefika. Yes. Yes, sauti inaachiliwa hiyo. Huduma inaachiliwa hiyo. Mwachie huyo. Mwachie huyo. Yes. Wanaiachia huduma yako binti yangu. Roho wa Mungu. Roho wa Baba. Roho wa uweza. Unapokea nguvu. Pale pale ulipo. Kuna mtu anatiwa nguvu mpya. Kuna kitu kinazuia ndani yako kimekaa kifuani. Unasikia sauti ndani yako anasema huwezi. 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 Sauli aliweza. Sauli aliweza. Sauli alishangaza wengine. Sauli alishangaza wengine. Majira ya kushangaza yamefika. Saa ya kuwashangaza imefika. Mwachie haraka. Iachie huduma yake. Achia. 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 Wewe unayetumia kipawa chako na kujua mwanamitindo unayetumia ni mwanamitindo na mwingine ni mwimbaji. Mwanamitindo na mwimbaji. Naongea na ninyi, majira yamefika. Achia ile roho ya ubunifu. Ile roho ya ubunifu. Roho ya ubunifu. Roho ya ujuzi na sauti yake ili akubalike. Ile sauti ikiachiliwa utakubalika. Yeye amekubalika kwenye nyimbo za dunia kwa sababu ya sauti yako, kwa sababu ya kipawa chako. Namhesabia mpaka tatu, anaachia vyote. Moja, toka ndani yake, umekaa upande wake. Mbili, toka, toka, achia huo moyo na sauti yake, toka ndani yake, harakisha, harakisha. Mbili hiyo, utavitapika vyote vya kutapika vilivyo ndani ya tumbo hilo, vilivyo ndani ya hilo tumbo. Nalishika hilo tumbo katika ulimwengu wa roho, nalishika hilo tumbo katika ulimwengu wa roho, naingiza moto, namaliza, toke wote. Tatu, Tapika vyote. Vyote.
Teta, kuna udaktari hapa. Nimeshasema kuna.
Kama hakuna. Chuo kipo hakipo? Eti.
Haendi sasa kusoma.
Nimekuuliza swali, jibu. Chuo kipo hakipo?
Utabibu na baba yake zile hela hapati za kupeleka chuo mwaka huu haendi.
Jibu ninachokuuliza. Haendi. Kwani mpaka upige chini mguu ndo gia inaingia.
Una kielele sana wewe.
Nakuuliza swali. Mimi huyo?
Kila siku unayafuata, sijui unayafuata ya nini haya?
Kwani unahisi nayafuata ya nini? Chuo kipo hakipo?
Kwani wewe unajiulizisha, si unajua?
Sasa kipo jirani na mimi hapa. Kwanza kile chuo kimejengwa ili asome nani?
Usimwombee sasa.
Yaani miaka yote hakijafunguliwa, kimefunguliwa mwaka huu wakati huu yupo. Maana yake ili asome. Hadi la. Yaani hadi la.
Yaani kila sehemu napozuia wewe unafumbua tu.
Bien.
Yaani wewe sijui ukoje wewe.
Hivyo hivyo nilivyo.
Unaharibu kazi za watu.
Unataka niharibu za nani? Za ngedere. Hapo ungekuwaga mzuri, wewe ungekuwa unatusumbua na hivi ulivyoonekana onekana kwenye kamera hivi. Una sura kama una sura kama imekanyagwa na tembo.
Usiseme sasa hizo siri zote. Sasa nikimrudishia mimi sasa natumia nini?
Unataka utumie nini? Tumia hilo la kutishia watoto ili wanywe uji. Yaani wewe sura yako ulipewa hivyo ili uajiriwe sehemu watoto ambao wamegoma kula, ukiwaangalia tu hivi anakunywa uji haraka haraka mwenyewe. Wewe ndio utakao uajiriwe namna hiyo. Akitokeza tu. Akitokeza mtoto anashika mwenyewe bakuli anakunywa kwa hiyo sura tu. Na watu wana sura ukimuona tu mpaka unaona, yaani unajionea aibu mwenyewe, hivi ni sura. Hivi corona ina dada, ina kaka, ina mjomba. Masai mmoja akasema ile dada ya corona. Nagusa kitovu hicho. Nakishika kitovu. Naingiza moto kwenye kitovu. Vumilia. Naingiza moto kwenye kitovu. Hichi kitovu nakishika, afu najaza moto kifuani. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kupitia sadaka hii na neno hili, ninaamuru yeyote aliyejaa kifuani, aliyejaa kwenye kizazi, aliyejaa ndani yake, ninamwagiza huyo joka, huyo jini, huyo mwanadamu mchawi, mjumbe wa kuzimu, mjumbe wa kuzimu, anajidai mheshimiwa sana, lakini ni mchawi. Leo ninaiharibu madhabahu yake, ninaiharibu ngome iliyomshikilia kwa namna yoyote. Kila ngome, kila madhabahu na kila utawala wa giza ninauharibu sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninayafungua maisha yako ya rohoni, nayafungua maisha yako ya mwilini, nafungua huduma yako, naifungua karama yako, nafungua kipawa, ninayafungua maisha yako yote kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ni mwimbaji, ila hawataki uwe mwimbaji. Kwa nini?
Hebu niache.
Kwa nini hawataki uwe mwimbaji? Na huyu hapa, wewe ni mwimbaji. Pastor Vicky, huyu ni Lion of Judah Choir. Huyu ni Lion of Judah Choir. Ampelekee Pastor Vicky mshirika wake huyo, akaanze naye. Kwaya ianze. Ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa moto wa damu ya Yesu Kristo, leo naifungua huduma yako. Roho ya uimbaji, roho ya ualimu, Roho ya uongozi, roho ya uinjilisti, uinjilisti ukawatembelee mjini na vijijini. Yes, roho hii iachiliwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Nasema tena, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wamekuzuia, lakini leo unaachiliwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa mkono wa Mungu ulio hodari, kwa mkono wa Mungu ulio hodari, maisha yako yaachiliwe, hatima yako iachiliwe katika jina la Yesu. Amen.